Wakaaji wa baba wa mama wa kaka wa dada, mjambo. Mimi hapa ni wenu Sadiki Maliro Thomas, nikiwa chef du village TURUNGA. Tunawatakia ujio mwema.
Na mimi nafurahi sana kuona chef de groupement iko hapa na délégation ya province iko hapa. Bila washukuru kwanza, wapige kwanza mikono. Na kwa majina yangu ni Bitwaki Ndibaba, chef de village wa Byungo. Asante.
Na wanaendelea kuwa déterminés kupatia habari kwa wakuu viongozi kwa wakati. Kwa hiyo nawasihi tena washipigie mikono kwa kukomboa muda.
Nikaona venye tuliongeaka, tukaona viko naingia matendo. Kwa hiyo mnaweza jipigia mikono kwa sababu ile vitu vishafanyika. Basi naona kama tuendelee vile mwali ya kutia fasi moja, wanasema umoja ni nguvu. Kwenye kuko umoja kila kitu kitafanyika. Me wakati watu hawaongee umoja, hakuna maendeleo. Haiko vile? Hatuwezi kamata bandi kama hatuungane mkono. Hatuwezi kamata mtu mwenye na nyanyasa population kama hatuungane mkono. Haiko vile? Ndio maana naomba ile kitu kwa wakazi wote wa TURUNGA, osina wa Byungo, kuungana mkono ili usalama iendelee, tupate maendeleo. Naona nyumba ya kabambi maisha ijenga hapa, tushakuwa kabisa, naona maendeleo inaendelea vizuri. Ndio maana tuendelee. Nilikuwa nasema kama masiku ziko mbele, kwa usalama ambao tuko nayo, tutaona watu tena banki hapa mu village ya TURUNGA, kwa sababu kwangu binafsi nina wakiaka hapa hivi, kwangu ni hapa hivi. Nilienda jikuta TURUNGA nafasi ya kubakia, kwa sababu mna watu ambao wanapana habari kwa wakati. Kenye ningeliomba tuendelee vile, tusikuwe na boga. Kama tunaona mtu mbaya tuendelee kumdénoncer. Mtu mbaya kaonekana, mseme mbele ya wakati ili asiendelee kutatiza population. Aussi message ambayo nilipata siku ya ine ya kusema kama wenyewe wanaonyeshaka maunités hawataongeza walipisha, na wenyewe wanaonyeshaka carburant. Nilisikia kama gouverneur wetu Bahati Esanga wale watu aliombe kuwanyanyasa, aliombe kuwaomba tena ile taxe kwa sababu ni mapato ndogo ndogo. Tunaweza tena mchapia gouverneur wetu mikono tena kwa sababu anasikia kilio yetu. Asante sana. Niko naona wamama wakukuya hapa, sio kama TURUNGA kuna watu wa baba. Wamama muko? Chef, wamama wakuya. Sasa mkuya kutakuwa mitingi, kutakuwa mazungumzo ya kuzungumza na wakuu viongozi, mnajikaza mnafika, kuna wengine utasikia yenyewe vitakusaidia jinsi ya kuwa natembea. Meo kabakia kunyumba, message haitakufika hapo mbio. Ndio inaomba wakati wanawaita, ikuwe baba, ikuwe mama, ikuwe kijana, ikuwe mzee, ajikaze afike, kwa sababu kuna maneno fulani fulani zinazungumziwaka na wewe unakuwa unajua vyenye liko naendeka. Sasa kuna wengine wanaifanyia sasa mzaha, kuna wengine wako na besoin wapate hii mitingi yetu tuko nayo hapa. Nilikuwa nasema iende baibebe Rukoko, mimi wakasema tu hapa TURUNGA. Sio kama mlisha bwana nini? TURUNGA mlisema nini? Mbona niliomba iende Rukoko, mimi wanasema tu hapa TURUNGA. Sasa tujikaze sana wakati wanawatangazia kusema kutakuwa mitingi fasi, Ujikaze sana uende pale, utalalamika na watakusikia na utapata jibu kwa kile chenye kiko na kusumbua. Me wakati unabakia kwako, yawezekana utaendelea kunyanyasiwa kwa kutokujua. Me wakati unafika hapa utapata mwelekeo. Na usiba alisema juu ya batu ya desel, kuko desel yenye iko naende na nyanyasa population. Kama unamuona anafanya vya vile, denoncer, ambia ta chef tuweze jinsi ya kuchunguza, na kama amekamata bandi tutayua jinsi ya kuelekeza. Me wakati aujue habari za mwingine jinsi zikwatembea, najua kama utakuwa na tatizo usiku kama vile mchana. Kulikuwa watu wenyewe na ushaka rutuku, watu wenyewe na ushaka rutuku walikuwa ni waisha tatizo sana, ni waisha tatiziwa sana, waisha teseka sana. Me baba yetu administrateur akaweza kuwaitisha, tukafanya mazungumzo, bakaambia dese basikuwe na wasumbua tena. Akasema hivi, munifuate bien, akasema a partir ya 11 anapasha ujisha, kwa sababu mwale kazi yake ndio anapata kidogo kidogo. Me asianze asubuhi, aanze siza iko na ujisha ile marutuku. Najua nikaomba kama inaomba kutakuwa komite itasimamia wale wa mama kwa kuweza jinsi ya kuwa na pana malalamiko yao wakati mtu anakuya banyanyasi. Kama kutakuwa ka taxe itatokanaka province ndio itaiwa kama itawapangia taxe namuna gani. Sasa naomba wakati wanawaita mjikaze, mkuwe na fika mpate message ya wakuu viongozi, ili uweze jinsi ya kukua na jikamata ndani ya mwingine. Tunasikilizana, tunapatana. Asante sana. Najua tuko hapa fasi moja. Ninapenda TURUNGA sana. TURUNGA inaipendaka sana kwa sababu Chef Sadiki anajikaza sana. Anajikaza sana shida zenu, anakuwa mbio kujisema wakati mtu anakosekana mwingine anasemeka mbele ya wakati. Kwa hiyo asante sana na washukuru, Mungu awabariki.
Hii chama ni yenu, ni yetu, ni yao, ni chama ya watu wote. Ndio maana chama, wakuu viongozi wa chama wanatutuma kila siku tukuwe na kuja tuwatembelee, tuwaongeleshe. Wakati tunaongea na nyinyi, tunawafundisha na kuambia mavision za chama, objectif ya chama, kwa nini tulichukua silaha, kwa nini tunapigania nchi yetu, kwa nini tunapenda tukombole nchi yetu yote. Unajua siku ambazo zilipita, uongozi mbaya ya Bwana Tshisekedi na watu wake na ile ekipe yake ya babandi ilitutesa sana, très bien machafu. Kisha Wakongomani suja kama coordonnateur wetu, coordonnateur militaire, unajua coordonnateur militaire wetu wa AFC M23, le coordonnateur militaire donc wa ARC, mnamfahamia? Wanamuita General Major Sultani Makenga. Huyu ndiye simba kubwa ya Sarambwe. Huyu ni simba kubwa ya Sarambwe. Huyu Kongomani suja aliwahi kupanda milima na kupanda na kushuka mabonde ili Wakongomani waishi ndani ya ukombozi, ukombozi kamili, ili watu wapate amani na watu wapate kuishi umoja. Anakuwa pia na staff yake kubwa sana, wakiwa majeshi zetu, Nao hawalale usiku na mchana, ili nyinyi nami na wengine ndugu zetu tupate kusinzia ya amani. Nasikia vijana wanasema hapa, wanasema tuko crise, hakuna franga, njala. Si ni kweli? Sasa tusikilizane vizuri. Unaona ile njala yenye tunasema leo ni wakati ya kidogo, ni ya muda. Hata unashiba, hata unakuwa na pesa nyingi, kama hauna sécurité, utaweza chunga ile pesa kweli? Ya kwanza ni sécurité. Na kuko vitu tatu ambavyo tunapigania, kuko trois choses yenye iliacha tunachukua silaha. Kitu ya kwanza ilikuwa umoja, kwani uongozi mbaya ya Kinshasa ilicréer division ndani ya peuple, ndani ya wakaaji, ndani ya Wakongomani, ilicréer division na walifaa siasa ya kudiviser pour mieux régner. Juu watuikalie, watupandie yulu, watukanyangie, balianja tugabula, wakasema kunakuwa Wakongomani kushinda wengine. Hiyo mambo ya makabila ya watu ambao wanaweza wanakuwa Wakongomani kushinda wengine haiko, hakuna mkongomani kushinda mwingine. Hii Kongo ni yetu sisi sote, hii Kongo ni yetu sie bote. Tuko na droit ya kuishi ndani ya nchi yetu, tuko na droit ya kuongea lugha zetu. Nawakumbusha ya kwamba kunakuwa diversité culturelle inakuwa parmi ma richesse za hii nchi. Richesse haiko tu ma minerais, ndugu zangu, haiko tu ma or, ma diamant, ma cassitérite, ma coltan ile ingine ma minerais, haiko ile njo richesse ya nchi. Richesse ya nchi yetu inakuwa pia ile 450 tribus, yaani ile kabila 450, ile makabila za mingi inakuwa pia richesse. D'ailleurs njo richesse principale ya nchi. Tukuwa na tunajua hili richesse kubwa ya hii nchi ni makabila za mingi. Ule ni Munande, ule ni Mukumu, ule ni Mushi, ule ni Muhavu, ule ni Murega, ule ni Mukongo, ule ni Muruba. Kisha sasa hii richesse kubwa ya nchi yetu inafaa tunaiexploiter positivement, tukiishi ndani ya umoja, ndani ya upendo. Hata maandiko matakatifu inasema penda jirani yako kama unavyojipenda, penda jirani yako kama unavyojipenda. Jirani ni nani? Jirani ni nani? Ile undugu yafaa tuikamilishe. Unaona Tanzania ilikuwa na devise moja wanaita ujamaa. Hiyo ujamaa iliacha Tanzania inajidévelopper, inakuwa nchi kubwa na inakuwa na un peuple grand. Ndio maana nasi kwenye chama AFC M23 tunapenda tukuwe na un peuple grand. Ile grandeur d'esprit inakamata diversité culturelle, makabila za mingi ndani ya umoja, upendo, ndio tutaweza jenga hii nchi yetu. Ile ni ya kwanza ambayo tunapigania umoja, umoja ya makabila zote. Hakuna mwenye alilombaga Mungu azaliwe ndani ya kabila X ama Y. Sie wote ni Mungu aliyekuwa baba wetu, ndio alituumba na akatupatia nchi nzuri na akatia lugha nyingi sana ndani ya hiyo nchi, ili watu wapendane, waongozane, waishi pamoja, watumike pamoja ndani ya ile upendo.